Kila baba, kila mama atakiwa awe ni mfano, awe ni mwenye kufanya mambo mazuri, watoto wake wamwige. Na kinyume chake, yule mzazi au baba akiwa ni mfano mbaya au akiwa yeye ana tabia mbovu, basi bila shaka atakuwa ni mwenye kuigwa na watoto wake. Na ndio Mwenyezi Mungu ametuletea Mtume sallam. Kwa nini awe ni wenye, awe ni sisi twafaa kumwigiza Mtume sallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa Mtume sallam ni mfano mwema. Mtume sallam ameletwa kwetu sisi kuigwa. Kwa hivyo mtoto anapokuwa mdogo ni ukurasa mweupe, anakutizama na anakuangalia wewe mzazi utakuwa namna gani. Ndio ikaja katika hadithi ya Abdullah ibn Amir iliyopokelewa na Abu Daud, asema Abdullah ibn Amir, da'atni ummi yawman, siku moja mamangu aliniita. Angalia umuhimu wa qudwa, wewe kuwa ni kiigizo chema, kuwa ni mfano mwema, kuwa ni mtu ambaye utafuatwa katika nyumbani mwako. Asema Abdullah ibn Amir, sahabi huyu, siku moja da'atni ummi yawman, mamangu siku moja aliniita, wa Rasulullah sallam qa'idun fi baitina, na Mtume sallam amekaa nyumbani mwetu. Mtume sallam yuko na mamangu ananiita. Faqalat ta'ala u'tik. Mtoto mdogo mamake anamwita, amwambia njoo nikupatie. Kama vile mara nyingine wazazi unamwita mtoto, labda unaona ukimwahidi kumpa kitu atakuja haraka, njoo chukue, njoo chukue. Sasa yule mama alikuwa anamwita njoo nikupatie. Faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma aradta an tu'tihi, wataka kumpa nini wewe? Kama vile wazazi wengine wanawadanganya watoto, njoo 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 nikupatie. Mtoto mdogo haelewi. Akifika pale hakuna kitu, nenda kalete kitu fulani, akafanye hivi, kumbe hakuna kitu unachotaka kumpa. Sasa Mtume sallam alimuuliza yule mama, wamwite wataka kumpa nini wewe? Akamwambia aradtu an u'tiyahu tamran, kuna tende nitaka kumpa huyu kijana wangu, ndio maana namuita. Faqala laha ama innaki law lam tu'tihi shay'an kutiba alayka kadhiba, wewe usione kwamba huyu ni mtoto tu, utafanya kumhadaa, utamdanganya tu. Lau kama ulikuwa kweli wamuita kisha hakuna kitu ampa, basi utaandikiwa urongo. Ni urongo.